Waandishi wa habari pia mtusaidie kuwafahamisha umma wa Tanzania na pengine hata walioko nje kwamba kuna tukio hili linaenda kufanyika siku ya Alhamisi na Ijumaa, yani tarehe 3 na tarehe 4 Disemba kule Dodoma, na hasa hasa Dodoma Hotel. Na baadhi yenu mtafahamu kwamba kila mwaka huwa tunafanya tukio hili. Huwa tunaita kama ni tukio la kujifunza na kuhabarishana. Tunajifunza, tunahabarishana kwa mwaka mzima, lakini kwa malengo hasa hasa ya kuleta ushawishi wa kisera na utendaji wa pamoja. Ndiyo lengo kubwa hasa. Sasa kwa maana ya theme, kwa maana ya kauli mbiu ya mwaka, kila mwaka huwa tuna kauli mbiu tofauti tofauti. Na huu ni mwaka wetu wa 13. Yani tangu tumeanza kufanya matukio haya kila mwaka, huu ni mwaka wetu wa 13 tumekuwa tunafanya tukio hili. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunaita Annual Learning and Sharing Event. Kwa nini kujifunza? Tuna imani kwamba kujifunza kuna maana kama ulichojifunza huwezi ukawashirikisha wenzio. Lakini pia kushirikisha hakutakuwa na maana kama walioshirikishwa pia hawachukui hatua kutekeleza yale ambayo mmekuja nayo. Kwa hiyo ndio maana tunafanya hivyo. Sasa mwaka huu kauli mbiu yetu inaangalia hasa hasa vijana, ufunguaji wa fursa zinazowahusu vijana kwenye sekta ya kilimo kupitia viwanda. Na ndio kauli mbiu yetu kwamba tunawezaje tukafungua fursa zinazohusu ajira kwa vijana lakini kupitia viwanda vilivyoko kwenye sekta ya kilimo. Wengi wenu mnajua kwamba kwa Tanzania malighafi zinazolisha viwanda vyetu 65% zinatoka kwenye sekta hii ya kilimo. Lakini pia wengi wenu mnajua kwamba 34% ya idadi ya Watanzania wako kwenye category, wako kwenye kundi la vijana. Hao ni wenye umri wa miaka 15 mpaka miaka 35. Kwa bahati nzuri pia tunavyo vyuo vingi vya kutosha, karibu wanafunzi 700,000 mpaka milioni 1 kila mwaka wanahitimu kwenye vyuo, kwenye mashule, na hawa watu wanakuwa tayari kwenye ajira. Lakini bahati mbaya pia kiwango cha ajira katika formal sector, zile sekta rasmi, ni ndogo sana, ni kidogo mno. Na kwa hiyo tunadhani na huo ndio ukweli wenyewe kwamba tunapofungua fursa kwenye sekta ya kilimo na tunapolenga hasa hasa kwenye upande wa viwanda, tunaweza tukameza vijana wengi hawa waliotoka vyuoni kuwaingiza katika sekta hii ya kilimo kama wajasiriamali, kama wamiliki wa viwanda, kama wazalishaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zitalisha viwanda au ambazo zinatoka kwenye viwanda kuwapelekea walaji. Kwa hiyo ndio lengo kubwa hasa hasa la tukio letu ambalo tunalifanya Dodoma tarehe 3 na tarehe 4 Disemba, Dodoma, pale Dodoma Hoteli, kwa siku mbili mfululizo. Lengo hili lina maeneo makubwa matatu, yani malengo makubwa matatu. Yani lengo la ujumla ndio hilo, lakini humo ndani pia kuna malengo madogo matatu. Lengo la kwanza ni kubainisha fursa ziko wapi, ama kwenye kilimo mazao au kwenye kilimo mifugo au kwenye kilimo uvuvi. Na tunaposema kilimo mazao, mifugo na uvuvi, tunaangalia hasa hasa mnyororo mzima wa thamani, kwa sababu nashindwa kupata neno jepesi zaidi ya kufafanua hapa, kwamba mazao hatuyaangalii yakiwepo shamba, tunaangalia hata mbegu kabla ya kufika shambani, kwamba fursa ziko wapi kwa vijana kujiajiri. Lakini tunaiangalia hata mbegu au mfugo unapokuwa bado pengine uko tumboni mwa ng'ombe au pengine ni yai, fursa za vijana kujiajiri ziko namna gani? Niwape mfano tu wa ng'ombe kwa mfano. Nchi yetu inafahamika kuwa na ng'ombe wengi wa kienyeji, na kwa maana hiyo unenepeshaji wake unatumia muda mrefu, ni gharama kubwa, lakini pia hata uzalishaji wa nyama pia ni kidogo kwa maana kilo zake, na wakati huo hata kama ukihitaji maziwa ni kidogo zaidi. Kwa hiyo tungedhani pengine kuna fursa ya vijana kujiajiri kwa kuwa na vituo ambavyo vinahaulisha mbegu, kwa Kiingereza wanasema artificial insemination, Kwa hiyo mbegu, vijana kama wanaweza kujianzisha kwenye makampuni wakafanya hiyo shughuli ya kuboresha, wale ambao wametoka vyuo kama wa veterinary scientists au wale ambao wamesomea masuala ya chakula cha mifugo mfano. Pia tunafahamu kwamba nchi yetu pia hatuna vyakula vya kutosha kuwalisha mifugo, wawe ni kuku, wawe ni nguruwe, wawe ni ng'ombe, hasa wale ambao wanafugiwa nyumbani. Kwa vijana wanaweza kujiajiri kama wazalishaji wa mazao, kama wachakataji wa vyakula, lakini pia kama wafugaji au pengine wauzaji wa bidhaa zile zinazotokana na mifugo. Kwa hiyo fursa ziko nyingi zaidi, na tunataka sasa wiki nzima tujadili fursa ziko wapi kwenye uvuvi, fursa ziko wapi kwenye mifugo, fursa ziko wapi kwenye sekta ya kilimo. Na kwenye sekta ya kilimo mazao, tunajua tuna mazao mengi zaidi, kuanzia mchicha kwenda mpaka kwenye korosho, kwenda mpaka kwenye kahawa na mazao mengine. Sasa vijana wanaajiriwa namna gani? Kwa hiyo hiyo itakuwa eneo dogo la kwanza ambalo tunajadili. Lakini la pili tunachotaka kuangalia ni changamoto ambazo zinawakwaza vijana kufikia hizi fursa. Kwa changamoto hizi tutaziangalia katika maeneo tofauti tofauti. Eneo la kwanza tutaliangalia katika tamaduni zetu, makuzi yetu, malezi yetu, elimu yetu inamjengaje kijana kuwa ni mfugaji, kuwa mvuvi mtaalamu, kuwa mkulima mtaalamu, badala ya kuwajenga kuwa maafisa uvuvi, maafisa kilimo, maafisa mifugo. Inawajengaji wao wenyewe kuingia ndani ya sekta na kuwa major players. Lakini pia tutaangalia changamoto hizi hasa ukiondoka kwenye utamaduni wetu, tutaangalia pia changamoto za kisera tulizonazo, kwa kiwango gani ziko facilitative, zinawezeshaje vijana kuzalisha, zinawezeshaje vijana kujiunga pamoja kutafuta support, zinawezeshaje vijana pia kumiliki ardhi, zinawezeshaje vijana pia kupata mikopo kwenye taasisi za kifedha na mambo ya namna hiyo. Tutaziangalia hizo changamoto. Na eneo la tatu la muhimu zaidi, tutaangalia taasisi wezeshi. Taasisi wezeshi hizi zitaweza kuwa ni taasisi za kisera, zinaweza kuwa ni taasisi ambazo zinatoa elimu, inaweza kuwa ni taasisi ambazo tunasema ni regulatory bodies, taasisi zile za usimamizi na utoaji wa utafsiri wa sheria, lakini pia na taasisi za kuwajengea uwezo vijana kujikita kwenye sekta hii ya kilimo. Kwa maeneo makubwa matatu yale ndiyo ambayo tutaenda kuiangalia. Ni madogo lakini kwa maana yanachangia kwenye eneo lilo kubwa zaidi ambayo tutaenda kuiangalia kwa ujumla wake. Sasa kina nani tumewakaribisha kwenye tukio letu hili la tarehe 3 na tarehe 4? Tumekaribisha vijana wenyewe kwa sababu vijana ndio wenye sehemu hii. Na nisisitize hapa, hata kama tunasema tumekaribisha vijana, lakini tumewalenga, tumetarget vijana wale ambao wako tayari kwenye mchezo. Naomba nisisitize, tumewalenga vijana ambao tayari wako kwenye mchezo, kwamba they are already players, sio wale ambao wako barabarani wanazunguka, they have not decided, hawajaamua bado. Ni ngumu zaidi kumchukua mtu barabarani kumwambia njoo nikupe lift twende Morogoro, wakati hata yeye hajaamua kama anaenda Morogoro au anaenda Zanzibar au anaenda Kilwa. Kwa hiyo sisi tumewakaribisha vijana wale ambao wako kwenye ufugaji, wako kwenye uchakataji wa ngozi, wako kwenye ulimaji wa mboga mboga na mazao ya horticulture, wako kwenye korosho uchakataji, wako wanafanya biashara na wengine wanazalisha. Wako pia wanatoa huduma ya ICT, ICT inakosa Kiswahili rahisi zaidi. Matumizi ya teknohama, si ndio? Tehama, eh? Yes. Matumizi ya tehama, na hasa hasa kuna vijana ambao wako very innovative, ni wabunifu sana inapokuja kwenye upelekaji wa habari kwa wakulima mmoja mmoja kwa kutumia simu za kawaida. Si lazima iwe simu janja, simu za kawaida tu, mkulima anaweza kuandika neno akapata automatic response kuhusiana na kile ambacho anacho. Wako vijana wengi wamejiajiri kupitia namna hii. Hawa ndio tumewalenga. Lakini pia tumewalenga wale ambao wanashiriki sana kutunga sheria, legislatures. Hawa ni baadhi ya wabunge, hata kama pengine tunao bado ni wageni, lakini tumewalenga kwa sababu tunajua with the time pia wataingia katika tafsiri ya kutengeneza sheria hizi ambazo zinawagusa vijana, zinagusa sekta ya kilimo kwa ujumla wake. Lakini pia tumewalenga pia wale ambao wanatunga sera, maafisa kutoka serikali, Kuanzia serikali za wilaya, ina maana halmashauri, kuja mpaka serikali kuu, kutoka idara mbalimbali na wizara tofauti tofauti. Tumewalenga hawa, ni wa muhimu zaidi. Tumewalenga pia taasisi ambazo zinatoa mikopo ya pesa, nao pia tumewakaribisha, na taasisi ambazo zinafanya usaidizi wa fedha, hasa hasa inapokuja kwenye ushauri. Taasisi nyingine hazitoi hela, lakini zinakupa ushauri namna gani pia unaweza kuwekeza ukapata faida. Tumewalenga hao. Tumewalenga pia kampuni binafsi ambazo zinazalisha na zinazochakata bidhaa mbalimbali kwenye sekta ya kilimo.